Anajaribu kuniwekelea mambo ya uongo hapa.
Hakuna na
Nini?
We mbona
nimekatakata. Hakuna.
Hello, what's up guys, again welcome again to LevyneTV. So guys, today niko hapa na another episode. So leo nimeamua nifike hapo kwa Classic Haircuts, nikuje kufanyia hapa an interview. So nimeweza kutafuta huyu jamaa wetu hapa, alikuwa ameniita, kuna kitu alikuwa anataka kuniambia. So nikakuja hapa na and you know there's something yenye inaendelea about Richy aliweza kupotea na kuna a certain mwili yenye ilipatikana mahali. So I'm here to update you mjue what's happening, na thank you guys for always being there with LevyneTV. Kindly remember to subscribe. We are heading to 50K subscribers na tutashukureni aje bro.
poa sana.
So unajua wewe umeniambia tukuje to meet na kaambia let's meet here. Wewe ulikuwa unataka kusema vipi?
Nilikuwa nataka kuongea na Virginia juu Virginia anajaribu kuniwekelea mambo ya uongo hapa. Sasa penye iko nani Richy alipotea. Sasa anajaribu kusema mi ndio ninajua venye amepotea. Na mi Richy mwenyewe sijai muona.
Unajua I talked to Virginia akaniambia kwamba wewe ulikuwa umetishia kwamba huyu Richy mwenye anajaribu kumchukua hatatoboa. Yeah.
Tulikuwa tumeongea na yeye, but sasa unajua hiyo sasa anataka kuniwekelea juu hataki kunipea mtoi wangu. Sasa mtoi ndio nilikuwa nataka, sasa yeye anajaribu kuniwekelea hiyo mambo na si ukweli. Juu mimi sijui mambo na Richy mwenyewe venye amepotea. Juu hata sijai muona mimi. Richy mwenyewe sijai muona.
So unajua Virginia, guys, I was with Virginia. Virginia akaniambia kwamba this guy unaitwa nani, waambie jina?
Justus.
Justus. Alikuwa anasema kwamba Justus ako responsible. Like unajua there is a body yenye imeweza kupatikana. Unasikia? So for now sitaki ku reveal hapa is it for Richy ama si ya Richy. But the thing remains like Virginia alikuwa anasema kwamba wewe ulikuwa unatishia Richy ukisema kwamba kama hataki kuachana na Virginia uta make sure umemaliza.
Tulikuwa tumeongea, but sasa Richy mwenyewe mi sijai muona. Sasa ile kitu yenye iko, hii ni venye anajaribu kunidanganyishia. But nataka hata yeye ukimuona uongee na yeye huyo Virginia juu sasa anajaribu kuniharibia jina sasa. Juu sasa Richy hata kama amepotea mi sikujua mambo yake. Mimi penye ilikuwa mi nilikuwa nataka tu mtoto wangu tu.
So the thing is ulimtishia ama haukumtishia?
Kumtishia si kumtishia mimi. Sijawahi mtishia hata.
So
Hapo alikundanganya hapo. Virginia mwenyewe ndio naongeanga naye kuhusu mtoto wangu. Sasa yeye anakatalia mtoto, anasema mtoto ni wa Richy. Sasa mimi nilikuwa penye iko nilikuwa nadai tu nione mtoi wangu. Sasa penye hii ninadai kuona mtoi wangu, Richy ndio huyo amepotea tena, nikasikia ati ananiwekelea ni mimi. Sasa nataka uongee naye juu mimi mambo na Richy sijui.
So wacha nikuulize, wewe mbeleni ulikuwa unajua Richy hayuko ama vipi?
Nilikuwa najua wako pamoja. So mimi juzi tu ndio nikasikia Richy amepotea. Na sasa sikujua venye alipotea.
So wewe unajua ulikuwa unasemanga like ulikuwa unataka mtoto, si ndio? Ulikuwa unasema unataka kumuona mtoto. Ulifika kumuona mtoto ama kufika kumuona?
Mtoto hata si hakukuja naye, sijai muona bado. Alikatalia mtoto, sasa ikakuwa ni ngumu kumuona. Then sikujua mahali anaishi sasa.
So wewe unataka kusema kwamba madai ambayo Virginia anasema kwamba like you are the one mwenye amekidnap Richy na kumuua. Is it a true thing ama like yeye ni kama tu anajaribu kuwekelea ama kitu kingine?
Hiyo mi naona kama anajaribu
Unajua the camera is recording huko. The camera is recording.
na sasa ile kitu iko, mimi sikujua mambo na Richy. Ile kuniwekelea ananiwekelea tu, but sijui mambo na Richy venye alienda. So hiyo ni kitu ya anataka kunidanganyishia juu nadai kuona mtoi wangu. Sasa hivyo hata ndio najaribu kuambia ukimuona unamkani juu sasa hiyo ananiharibia jina sasa. Anajaribu kuniharibia jina yangu.
As you remember, unajua last time tukiwa wewe na Virginia hakukwenda vizuri, si ndio? Ili end up like mlianza kushikana mashati and I had kuambia like utoke tu uende because ungekaa hapo haingeishia good thing because Virginia alikuwa amekasirika, wewe unamwambia like unampenda na yeye anasema hakupendi.
Nakumbuka. Hanipendi.
Yeah.
Nakumbuka.
So wewe like bado umeshikilia hapo kusema kwamba bado unampenda.
Mi nashikilia hapo bado.
Bro, ni nini unapenda kwa Virginia yenye unasema uweze kuachilia hivi kabisa?
Unajua Virginia alikuanga manzi yangu sasa venye na sasa si kutaka nimwache. Sasa unajua yeye ndiye alitaka tuachane, but mi sikuwa nataka tuachane naye. So hata venye nilisikia ako na Richy sasa sikufurahia. Sijawahi furahia.
Sasa mbona usifurahie bro? Kama unajua mliachana, si kuna kitu inaitwa ku move on.
Ni kweli, lakini unajua kuna venye unakuwa unapenda mtu sana, inakuwa ni ngumu sana umuache. So hata ile kitu muhimu mi nilikuwa nataka ni kama angekujanga tu na mtoi wangu nimuone. Unajua mimi ile kitu huwa nadai ni mtoi tu nimuone. Kumuona tu peke yake.
So wewe unataka tu mtoto, hutaki kitu kingine tena?
Ningetaka tu kama anaweza kuja na mtoi wetu nimuone. Sasa tungeelewana hapo. Lakini hii mambo ingine ya kuniwekelea Richy, sasa hapo sina ukweli kabisa, sijui hiyo story. Sijui kabisa.
Unajua Richy alienda missing. I've tried kumreach because the time kuna time ya Virginia na Irene waliweza kupatana pamoja na hakukwenda vizuri, so Richy alitoroka. So Richy kufanya that thing hakwenda harudi kabisa. So I had namba yake, nikajaribu kumpigia, najaribu kumpigia haimfikii, najaribu kumpigia haifiki. So nikaona like what's happening here. I'm trying to reach Irene, Irene simpati until juzi amekuja akaongea. After kuongea ndo nikaileta into the public. So unajua love with love mtu anaweza fanya kitu ingine, maybe mtu anaweza pigana na vitu zingine. So like I was wondering like what's happening. Is it true like wewe unaweza kuwa ndo uko moja? Ndo maana nikakwambia like ukuje we meet hapa hivi tuongee vizuri, tuongee hapa tuelewane na tujue kwenda vipi, ndo isikuwe like kunaenda vipi.
Ile kitu iko, mi mambo na Richy nakwambia ukweli mi sijui. Penye nimesikia tu alipotea, but sijui amepotea aje. Juu Richy mwenyewe mi sijai muona. Mara
Hujai muona kisura kabisa ama kumuona sura yake hujaiona kabisa?
Sijai muona hata sura yake kabisa. Sijai muona. Ile kitu yenye nasikianga Virginia ako na huyo Richy. Saa juzi nikasikia amepotea. Sasa mimi sikufuatilia juu sasa ile mambo na Richy mimi hapo kitu muhimu sana pale ni mtoi wangu. Sasa mimi ndio nilikuwa nadai huyo mtoi. Sasa yeye anajaribu kunidanganyishia najua mambo na Richy. Sasa mimi nikasahau hata tulikosania naye story kama hiyo juu mimi sijui. Anajaribu kuniwekelea kitu yenye sijui sasa venye kulienda.
So that's why nilikuita hapa. I wanted to know like kujua kwenda vipi, unajua tunaweza nini vipi nisikie kutoka kwako. Irene nishasikia kutoka kwake. Virginia nafaa nipatane na yeye pia nisikia anasema vipi about this thing so that I can show the public what's happening. Unajua mimi everything nakwenda kudocument, niko hapa kusema na kupeana hapa kila kitu. Sitaki kuficha kitu kingine naweka chini ya maji ama kitu kingine, hapana.
Ni kweli.
Kitu kama iko clear naileta naiweka na hapa.
Ni kweli.
Yeah, so uzuri nishasikia kutoka kwako. What the thing is unataka kutoka kwa Virginia ni mtoto. Hautaki Virginia tena.
Mi nataka ningetaka tu kama unaweza ongea naye. Juu mi mwenyewe nikimuita tuongee naye hatuelewani. Sasa juu anajaribu kusema mtoi si wangu. Sasa inakuwa ngumu sana kuelewana naye.
Oh.
Sasa ndio nilikuwa naomba kaa unaweza ongea naye. Sasa akuja na mtoi tungeelewana sasa. Sasa hiyo ndio inafanyanga tunakosana sasa, hatuelewani kabisa.
Oh. Oh, so it's okay. Uzuri nishasikia kutoka kwako. So guys, nimepata na yeye hapa for this time, niongee na yeye so that you can know what next. So guys, keep on tuned. I'll update you vile kitu inaendelea, everything itaendelea. So kindly remember to subscribe to our YouTube channel na nasema thanks for the support mlikuwa mkipeana. To make sure like kile kitu inaenda. Kuna wengine wanasema like Levyne achana na hii story, achana na loyalty test. Guys, this is what I do. Sina kitu kingine ya kufanya. Nikitoka hapa nje nitafanya nini? Hii kitu at least ni make sky idle. At least I try to save someone, some people's relationships. Unaona? That's why I do it. So kama hata huko kwako unataka kufanyiwa, we can do it via phone. Ukiwa long distance tunaweza pata tufanye. So reach kwangu at zero namba nimeweka hapa 0769263737 in WhatsApp. Then tuma details, tufanye kitu venye inafaa, tufanye watu to make sure watu wako loyal to each other. So guys, nasema thank you so much. Thank you for always being there for us. Na everything itakuwa inaendelea, I'll be here ku update. Tunapitia a lot, but I have to make sure like tuko poa na kila kitu kiko poa. So guys, let's meet on another next episode. Thank you.